Asante sana mpenzi mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, hujambo? Karibu katika masuala ya kisiasa ili nikufahamishe yale ambayo yanaendelea, kisha baadaye tutakuwa tunachanganua, kwa sababu katika kituo chetu cha Omokenya TV tunakuletea mambo vile yalivyo baada ya kuhakiki na kujua ukweli halisi wa mambo. Na asante kwa kutuamini, kututazama kila siku wakati tunaweka kanda katika mtandao wetu wa Omokenya TV. Barikiwa na Mwenyezi Mungu akaje katika kiti cha enzi. Waswahili walisema ya kwamba siku ya nyani ikifika miti yote huteleza. Katika siasa hii inamaanisha nini? Sijui mbona Rais William Ruto anaendelea kupigiwa makelele na kukataliwa katika taifa letu la Kenya, lakini tunaenda kuangalia kwa undani kwa sababu ilikuwa graduation ceremony katika chuo kikuu cha Multimedia wakati jina la William Ruto lilipotambulika hivi, graduates walianza kupiga makelele. Kuna kanda na kuwekea hewani ili usije ukani hukumu na kusema na kuletea ukora ama uongo. Nataka kuwekea hiyo kanda hewani uisikize, nikirudi nitakuwa nachanganua jina la William Ruto baada ya kutambulika na waziri wa mawasiliano, ukipenda ICT, maana yeye ndiye alikuwa kule. Hey, graduates walikataa wakasema, nataka usikize we mwenyewe kisha baada nitarudi. Kabla niweke hiyo kanda hewani, nashukuru kwa kutazama na niko na ombi moja kwa unyenyekevu na heshima. Ikiwa unatazama lakini hauja subscribe katika mtandao wetu wa Omokenya TV, kuna kidude hapo chini kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kidude ili kuwa subscribed, na kuna kengele kiko hapo kando, bonyeza hicho kengele ili kupata kanda zote mpya pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Sambaza hii kanda kwa grupu moja ama mbili katika mtandao wa WhatsApp, please please, na kuomba tu, na usisahau kutupea a like. Naomba tusikize vile mambo yalivyokuwa katika chuo kikuu cha Multimedia wakati graduates walikuwa wanahitimu.
Dr. William Samoei Ruto. I'm sure you all know he loves you very much.
Ai, uongo. Hatutaki.
Has your interest at heart.
Ai.
And we are doing our very best to ensure that
Atenge na huko.
I'm sure you are happy. That is the way of expressing that.
RUTO MUST GO. Wow.
Hao ni wanafunzi wakasema haiwezekani baada ya waziri wa mawasiliano kusema kwamba Rais William Ruto anawapenda. Wanafunzi wale ambao walikuwa wanahitimu wakaanza kusema atenge na huko, uongo hatutaki, RUTO MUST GO. Vile umesikiza wewe mwenyewe. Ikabidi waziri aachane na hiyo shughuli ya kuwahutubia katika chuo kikuu cha Multimedia. Now, I want to put this into perspective. Hii inamaanisha nini? Maana hii si mara ya kwanza Rais Ruto kupigiwa makelele. Ikumbuke kuwa wakati kanisa la Kikatoliki lilikuwa limeandaa mkutano kule Embu, Ruto aliweza kupigiwa makelele wakati alipokuwa anazungumzia swala nzima la afya, haswa bima mpya ya SHIF. Sasa akapigiwa makelele. Uliona hata Kisumu alipigiwa makelele, na sasa ni shule inampigia makelele. Hii inamaanisha nini? Washauri wake ndio wamefeli. Mbona nasema hivi? Wale ambao wanamshauri Rais William Ruto Wanastahili kujua ni wapi serikali imekosea na kufanya uchunguzi ili kurekebisha pale ambapo Wakenya wanataka irekebishwe. Kama ni masuala ya gharama ya juu ya maisha, inflation, ishughulikiwe mapema kwa sababu Wakenya wengi inaonekana wanakataa. Ikiwa ni suala la unemployment ama ukosefu wa ajira, serikali iweke wazi mambo ya ajira, waseme kama haipo ama kutakuwa na hivi na hivi, badala ya kusema kwamba hili litafanyika, hili litafanyika na halifanyiki. Ikiwa ni mambo ya development, yani maendeleo hapa na pale, washughulikie mapema. Kama ni SHIF, bima mpya ya afya ishughulikiwe ili makosa hayo yarekebishwe, kwa sababu vile kunaonekana mambo sio mazuri vile. Kumaanisha wale ambao wanamshauri Rais William Ruto kuna mahali pale wamekosea, pasipotumia ukweli halisi wa mambo, wamwambie hapa rais, ni hiki na hiki kinastahili kutendeka baada ya forensic investigation kufanywa ili kujua mbona Wakenya wengi wamekataa. Kanisani wakakataa, wengine wakarudisha hela ambazo Ruto alikuwa ameshatoa kwa kanisa. Jambo ambalo ni geni, hatujawahi kulishuhudia katika taifa letu la Kenya, na sijaona head of states wakikataliwa vile. Hii inaonekana mtindo huu katika taifa letu la Kenya. Sijui kwamba ni kung'atuliwa mamlakani kwa aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua kumechangia haya yote. Watafute shida iko wapi, changamoto ni ipi, ili iweze kushughulikiwa. Point number 2. Vile inaonekana Wakenya wamegundua kwamba there is no progress when it comes to development and transparency in this country. Yaani Wakenya wamegundua kwamba hakuna maendeleo yale ambayo yanaendelea na uwazi haupo haswa katika mambo ya kushughulikia masuala muhimu ambayo Wakenya ama Mkenya wa kawaida anapitia. Kutoa ahadi hapa na pale na kila wakati ni ahadi, instead ya kushughulikia zile ambazo zilikuwa zishatolewa zikishughulikiwa kabla ya kupeana ahadi ambazo zitafuata baadaye. Ikiwa rais ama serikali imetoa ahadi kwamba tutajenga ama tutakarabati barabara ya kutoka maybe Kisumu kuelekea maybe Malaba, itashughulikiwa for 1 month ama 2 months ama 1 year. Lakini unapata ikiwa ahadi imetolewa, unapata baada ya muda huo kukamilika hakuna chochote ambacho kimefanyika. Sasa ukienda kutoa ahadi ingine, Wakenya wanakataa. Naona haya yote yanastahili kushughulikiwa pamoja. Na hii ni ishara tosha kwamba ikiwa unakataliwa kanisani, maybe shule na katika mikutano ya kawaida ya kisiasa, ni jambo ambalo linastahili kushughulikiwa kabla ya 2027 kufika. Na kwa kusema ukweli halisi wa mambo, kwa maoni yangu, washauri wale ambao wanamshauri Rais William Ruto kuna mahali pale wamekosea. Ikiwa watafuatilia haya yote, watajua shida iko wapi ili ishughulikiwe mapema, kwa sababu tumebakisha miaka 2.5 ili uchaguzi mkuu ukaweze kuandaliwa katika taifa letu la Kenya. What do you think? Utatuandikia kwa sehemu ya maoni, comment section. Ikiwa unaona, je, Rais William Ruto atapendwa na Wakenya na Wakenya wajitenge kwa kupiga makelele kwake? Ni kipi kile ambacho anastahili kukifanya? Utatuandikia kwa comment section. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala ya kisiasa katika kanda hii. Tukutane katika kanda ambayo itafuata. Ikiwa unatazama lakini hauja subscribe, nakuomba tu ukaweze kusubscribe na sambaza hii kanda kwa group moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook. Na usisahau kutupea a like. Ladies and gentlemen, barikiwa na Mwenyezi Mungu akae katika kiti cha enzi. Tukutane in the next video. Bye bye for now.